Viongozi wa vyama 52 vya msingi vya ushirika kati ya 120 wilayani Maswa huko mkoani Simiyu wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kukopeshana fedha walizopewa kwa ajili ya ununuzi wa pamba ambazo wameshindwa kuzirejesha. Agizo la kukamatwa kwao limetolewa na mkuu wa wilaya ya Maswa Seif Shekalaghe, kama ambavyo anatueleza mwandishi wetu Rema Evans.
Akitoa taarifa zilizobainika baada ya uchunguzi, mkuu wa wilaya amesema mbali na fedha kutoonekana kwenye akaunti za vyama, bado viongozi hao pia walitoa taarifa za uongo juu ya pesa wanazodaiwa na makampuni kuwa ni shilingi milioni 272, ambapo baada ya uhakiki ilibainika deni halali ni shilingi milioni 242.
Ile ni fedha ya serikali, ile ni fedha ya makampuni, ilikuwa fedha yako. Na asijidanganye mmoja wenu kati yenu yoyote hapa, hakuna atakayetoka. Na nitasoma majina, mtakuja hapa. Tunachotaka ni fedha. Nitawakabidhi hao watu kwa OCD. Na baada ya kuyasema hayo, nitaanza kutamka majina mmoja mmoja kwa majina. Nahitaji watu waje hapa.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya ameagiza afisa ushirika wa wilaya kusimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake.
Kwa vile afisa ushirika wa wilaya hakufanya kazi yake vizuri na hakusimamia jambo hili, hawezi kuwa mmoja wa kufanya uhakiki kwenye hizi AMCOS. Asimamishwe kazi, akae pembeni naye achunguzwe.
Wanaushirika walionusurika na zoezi hilo wanatoa maoni yao juu ya hatua zilizochukuliwa.
Kwa kweli kwa zoezi alilofanya DC, mimi naona kabisa ni zoezi zuri mno, maana kuna viongozi wengine tu waliochaguliwa kwenye AMCOS hizi wameshindwa kuwa waadilifu. Kwa hiyo zoezi hili ambalo amewachukua kuwapeleka ndani litatufanya hata wale wengine tuliopona tujifunze ili tuwe waadilifu katika zoezi zima litakalokuwa linaendelea.
Tayari viongozi wa takribani vyama vya ushirika 52 wanaotuhumiwa kwa ubadhirifu wa fedha hapa wilayani Maswa wamekwisha fikishwa katika kituo cha polisi wilaya Maswa. Kutoka wilayani Maswa mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.